Dr. Muchunguzi, pia umekuwepo kwenye kiwanda hiki cha siasa. Naita kiwanda cha siasa kwa sababu kinazalisha ama kinapika wanasiasa mahiri kila leo.
Ndio.
Tayari tunavyozungumza mapema leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametua Beijing nchini China kushiriki katika kikao cha wakuu, kushiriki katika mkutano wa wakuu wa nchi na serikali kwa jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika FOCAC.
Ndio. Ndio.
Pengine huu mkutano sasa unaweza ukawa na tija gani kwa uzoefu wako kwenye taifa letu?
Ushirikiano wetu na China ni wa miaka mingi, ni one of the oldest. Unaongea habari za akina Chou En-lai, akina Mao Zedong, miaka ya 66, 67 na Julius Nyerere. Kumbuka ni Wachina hawa tumekuwa nao mwanzo katika development zetu za mwanzo za nini na kiwanda kilichopewa jina lenye urafiki. Umewahi kusikia kiwanda cha urafiki? Ukisikia watu wanasema tunashuka pale Urafiki, tiketi mkakatie pale Urafiki, basi litaanzia Urafiki. Hawajui maana ya urafiki. Ni urafiki wetu kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya China. Ndio kile kiwanda kinaitwa Friendship Textile Mill. Sasa hivi nadhani sijui kimekufa na watu walioua kile kiwanda bwana. Unajua kuna shida mwandishi wa habari. Unaua kiwanda cha urafiki kati yetu na China. Ni kama kimekufa nafikiri au kipo. Sijui. Mwingine aliniambia wanaweka sijui mizigo, wanawekesha mizigo mle. Kile kiwanda ni katika viwanda tulivyovijenga na Wachina mwanzo kabisa, Friendship Textile Mill. Friendship ni urafiki. Na ndio sikia tu bwana, niteremshe pale Urafiki, tiketi kakatie pale Urafiki. Ni urafiki kati yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya China. Kwa hiyo tumekuwa marafiki kwa miaka hiyo. Wamejenga reli ya Tazara kwenda Zambia, tumejenga barabara hii ya kwenda Zambia pia na makampuni mengine ingawa pia baadaye makampuni ya nchi nyingine pia yalihusika, lakini Tazara zaidi yote ile waliibeba wa China. Na tumepeleka Watanzania wengi kusoma China na tumeshirikiana katika nyanja nyingi sana na China. Tumeshirikiana nao kwenye nyanja za jeshi, sio hatufichi. Tumeshirikiana nao katika nyanja, mimi nilikuwa JKT, niliokuwa nao wote wale tukiendesha yale majaifongo akina Lomfo yule, wote walikuwa wa China. Sasa leo nitadanganya kwamba sikuwa na Wachina kule, nilikuwa nao JKT. Hiyo sio security concern kubwa kwamba ni nani, hapana. Lakini pia tumekuwa nao kwenye medicines, kwenye mambo ya dawa, tiba, mambo ya mahospitali, tumeshirikiana sana na Wachina. Tumekuwa nao Wachina kwenye construction industries, barabara zetu nyingi hapa katika uwekezaji katika kujenga madaraja wamejenga Wachina na wanajenga vizuri. Majengo mengi pia wamejenga Wachina na mambo mengine mengi, you can name it. Wamewekeza sana kwetu, tumesoma kwao sana na wanaendelea kuwa marafiki zetu wakubwa sana, na katika maendeleo Mchina anatusapoti sana. Lakini bidhaa pia nyingi zinatoka wapi? China. Tuna bidhaa nyingi za China, si ndio? Nyingi mno. Asilimia kubwa ya bodaboda tunazozileta nyingi zinatoka China, zinatoka India, zinatoka sehemu nyingine na kadhalika. Lakini utakumbuka pia exports zetu, kama umekuwa ukiwasikiza mabalozi wetu kule, mauzo yetu ya mazao na bidhaa nyingine, soko la China ni kubwa pia, tunauza kule bidhaa zetu. Ni katika nchi ambazo zinatupenda na zimetuamini sana. Na kwa hiyo kuwepo kwake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika Jamhuri ya China kwenye mkutano ule ni a big plus kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wanakwenda kufocus katika maendeleo na ushirikiano kati yetu na China ambao umedumu kwa miaka kama nilivyosema toka miaka ya 60. You are talking of 50 years plus, almost 60 years now. Tuko katika urafiki over 60 years na China, na kwa hiyo anakwenda kuimarisha ushirikiano ule na vyama vya siasa vya kule na Chama cha Mapinduzi na chama kile cha kule ni marafiki pia sana wa miaka mingi sana. Na kwa hiyo hata chuo chetu ambacho tumekijenga Kibaha, kama uliwahi kusikia chuo chetu pale, naposema chetu mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na declare interest hapa, au sio? Tunacho chuo kule Kibaha ambacho kimehusisha vyama vya ZANU PF cha Zimbabwe, chama cha CCM Tanzania, chama cha Frelimo cha Msumbiji, chama cha MPLA cha Angola na chama cha African National Congress cha South Africa. Tunacho chuo kule cha uongozi kule cha management kule Kibaha. Wachina Wameshiriki zaidi katika kutusaidia katika ujenzi wa chuo kile kule Kibaha. Ni mojawapo ya mifano ya hivi karibuni, lakini yako mengi unaweza ukayafanya ukayazungumza kuhusu China. Utakumbuka kwa kumalizia kwamba Mheshimiwa Rais wa China wa sasa anaitwa Xi Jinping alipoingia madarakani, kama unakumbuka, mwaka 2013 alipoapishwa aliondoka akaenda Moscow, Urusi. Akakaa siku hizi, kesho kutwa yake alikuwa Dar. Tanzania ilikuwa nchi ya pili baada ya Russia ya kutembelewa na Mheshimiwa Rais wa China, kuonyesha ni kwa namna gani katika nchi zote duniani urafiki wetu upo kati yetu na wapi? Na China. Na sijui kwamba wakati ule safari ya rais wa Marekani Barack Obama ilikuwa imepangwa, ilipangwa baada ya yule mzee kuja hapa. Maki baada ya pale tukaanza kusikia tena Barack Obama naye mwezi wa 7 anakuja. Na alikuja hapa, tulimpenda sana, si ndio? Tulifurahi sana sana alipokuja Barack Obama, rais wa Marekani, lakini Xi Jinping alishakuja. Nchi ya pili aliyotembelea baada ya Russia alikuwa Dar es Salaam, Tanzania. It shows how great we are in friendship na taifa la China. Kwa hiyo tuendelee kuwa na urafiki na China. Wa China, mimi nimekuweko China, labda ukiniuliza, nimekuweko maeneo mengi, Great Wall nimetembea kule Guangzhou, nimekuweko Shanghai, wanaita Shanghai, nimekuweko Beijing University pale kwa pale, nimekula Chinese food sana kule na nini, nilikuwa na mkalimani wangu anaitwa Shu. Kwa hiyo mimi pale Beijing, na yule wa kule Shanghai alikuwa anaitwa Xinhan. Walikuwa na wanakalimani, wanaongea Kiswahili kabisa wale, yani utafikiri wamezaliwa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekuweko kule China pia, ni nchi ambayo naipenda na kila nikiweko China nasikia raha sana. Kwa hiyo ni marafiki zetu China, na safari ya Mheshimiwa Rais namtakia kila laheri Daktari Samia Suluhu Hassan, ni safari njema, namtakia afya nzuri akiwa China na mazungumzo mazuri na mikutano mizuri. Nimemwona na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mahamudu Thabit Kombo akiweko kule China na viongozi wengine. Ni imani yangu kwamba itakuja na another big plus kwa maendeleo yetu katika kukuza diplomasia ya uchumi kati yetu ya China, lakini kuongeza exports zetu China, na pia kama alivyosema mwaka jana wakati anazindua hoteli ya kwanza kule Kizimkazi, kupata watalii wengi kutoka China. Alikuwa ana estimate about 3 million tourists in the next 2-3 years watakuwa wanatoka China, kwa kauli ya Dr. Samia Suluhu Hassan alipozindua hoteli ya kwanza resort mwaka jana kule Kizimkazi mwezi wa 8 2023. Kwa hiyo utalii, exports na masuala mengine ya wanafunzi wanaosoma kule, ushirikiano wa matibabu, madaktari na mambo mengine mengi na China. China ni marafiki zetu na wataendelea kuwa marafiki zetu, na udumu urafiki kati ya Tanzania na China.
Asante sana.
Nashukuru sana.